Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nalitukuzwe na kuhimidiwa mno jina lako takatifu, wewe uishie milele, unayetuwazia yaliyo mema na ya amani na ya kutupa sisi tumaini siku zote za usoni. Litukuzwe na lihimidiwe jina lako takatifu. Ndiwe Mungu uliye Alfa na Omega, Mungu wa Januari, ndiwe Mungu wa Desemba hii. Umetutendea yaliyo mema na makuu, na mema na makuu Bwana umetutendea. Mioyo yetu imejawa na shukrani na vinywa vyetu vimejazwa na sifa. Kamwe hatuna ya kunung'unikia, kwani wema na fadhili zako Bwana vimedumu daima pande zote za maisha yetu. Hivi ndivyo ninavyoliitia jina lako lenye nguvu tena kwa mara nyingine. Gusa maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno, hata ikawa ya kwamba yote uliyoyakusudia kwamba hayo yatakuwa yake na yawe yake. Katika kumponya ukamponye, katika kumfungua ukamfungue, katika kumwinua ukamwinue. Ulifanye jina lako kutukuzwa pande zote za maisha yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Wapo Radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutukutanisha tena kwa njia hii katika majira ya mwanzo kabisa ya mwezi wa mwisho wa mwaka huu wa 2020. Mungu amekuwa mwema mno kwetu mimi pamoja na familia yote ya ENCC Mji wa Bwana. Wema wa Mungu kwa hakika umekuwa dhahiri kwa ajili yetu. Nami naamini vivyo hivyo, kwani wakati dunia ikiwa ime-experience yaliyo mengi yenye kuleta machozi na makovu pengine ya kudumu katika maisha ya watu, Mungu ametupa sisi kama taifa kuvuka kwa salama kabisa. Hii haipasi kuwa jambo la kulibeba kwa shukrani za maneno matupu, bali shukrani zinazobebwa kwa uzito wa mioyo yetu yote kabisa. Naam, kwa mara nyingine tena, hali tukiwa tunamtukuza Mungu kwa yote, utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yako. Wataarifu kwamba Bishop Dr. Manasseh DM yuko hewani saa hii kupitia Nguvu Katika Neno na mawimbi ya Wapo Radio. Wala usisahau wewe ambaye unanipata kupitia mitandao ya kijamii kwa Hebron Media kwa wale wa YouTube na kwa ENCC Mji wa Bwana kwa wale tunaoambatana kupitia Facebook. Utafanya vema kabisa kucomment, kulike, kushare na kuhakikisha ya kwamba mtu fulani anapata faida ya yale ambayo kwa hakika na kwa unyenyekevu wote tunanena siku zote kwamba ni mambo yaliyo ya gharama kubwa, lakini ni nadra kuyapokea kwa namna yoyote ile. Hivyo hii ndiyo moja ya zawadi ya pekee na ya thamani kubwa unayoweza kumpatia mtu naye asikusahau maisha yake yote. Naam, hatimaye ile kalenda ya kiunabii katika mwaka huu ndivyo inavyokamilika katika Desemba hii. Tumekuwa na majira ya thamani kubwa tangu tulipoanza Januari, tulipokuwa na juma la nyoka wa shaba, fumbo la nyoka wa shaba, na nyakati zile za Februari tulipokuja tukakutana, hakuna kufumbwa macho. Katika Machi tulipokutana kwa juma la yale yote aliyoyamaliza Bwana Yesu hayatanimaliza mimi. Kwa umbali huu kwamba wewe umefikia Desemba ni ishara ya wazi kwamba Mwaka utaumaliza wala hautakumaliza wewe. Naam, hali kadhalika miezi yote ambayo katika juma la mwisho wa mwezi tumesimama vema katika malango ya nyakati ili makusudi ya Mungu yapate kutimizwa katika maisha yetu. Hatimaye ndivyo juma hili lililopita tulivyomaliza juma letu la kiunabii tarehe 29, nguvu ya kutenda makuu, nyakati ambazo tulikuwa tunafichua na kudhihirisha mifumo ya kibabeli usoni pa nchi. Kwa wale wote ambao hukupata neema ya kuambatana nasi kwa namna yoyote ile, nina hakika kabisa ya kwamba jumbe hizo na fundisho lake kwa usahihi wake bado litakuwa likipatikana katika YouTube kwa Hebron Media na Facebook ENCC Mji wa Bwana. Nenda mara baada ya kipindi hiki nawe ukauone wema wa Mungu. Naam, hivi ndivyo ambavyo tunasimama tena katika malango ya nyakati. Ni kila mwenye hekima huenenda kwa maarifa katika majira ya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Majira ya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Hii ndiyo sababu katika majira yale yanaungana na utukufu huu niliongea kwa uzito wote kuhusiana na malango ya nyakati. Nyakati ambazo miezi ya kawaida katika kalenda ile ya Kimisri na kalenda ile ya Kiebrania, mwaka wa kawaida yani the secular year ungeanza mwezi wa tatu. Mungu akawaambia wana wa Israeli kwamba nawapa mwaka mwingine ulio mpya, kwa maana ya kwamba kalenda yenu haitafuata kalenda na majira wanayoyahesabu wengine. Ndipo tunapokuja kukutana na kalenda hii ya kawaida, yani kalenda ya ambayo tunaita the Gregorian calendar. Hawa wanaotusaidia kupanga miezi na majira ili walazimu kusimama katika malango ya nyakati kutupatia miezi ya Januari na Februari. Na hii inakuambia nini? Unapotafuta neno Januari kwa Kilatini, yani Jauna, linaashiria kwamba ni kuwako kwa Mungu afunguae milango. Na kwa hivyo inamaanisha nini? Hata wale ambao hawana Mungu wa kweli walifika mahala wakijua kwamba ukikaa vibaya katika malango ya nyakati, malango ya nyakati huweza kusababisha hatima yako ijeruhiwe, ichukuliwe mateka au iangamizwe kabisa. Na hivyo basi, alasiri hii leo Mungu ananileta kwako kunena nawe kuhusiana na kushinda makabiliano katika maisha, kushinda mapambano ya maisha. Nisome andiko kutoka katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, na nisome mistari wa 2, wa 3 na wa 4. Katika hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu, twampenda Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Zingatia mstari huu, ndipo mahala palipo na hizo main points ninazotaka kuzungumzia alasiri hii ya leo. Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, ni hiyo imani yetu. Mpendwa msikilizaji, ulimwengu sio uwanja wa michezo. Ulimwengu ni uwanja wa mapambano. Na hata wale walio katika michezo Wako katika michezo, lakini michezo kwao ni pambano. Ukiwatazama mabondia wawili wako kwenye michezo, lakini michezo hiyo kwa wengine ni burudani, kwao ni pambano. Ukitazama timu mbili zinapocheza, ziko kwenye mchezo, hasa ukizingatia timu kama za kombe la dunia hivi. Wakati ule manake kuna mataifa yameshikilia mioyo yao, kuna watu wako tayari kupoteza kazi zao, kuna watu wako tayari kupoteza majina yao. Ni michezo lakini ni mapambano. Ndivyo kulivyo na mapambano katika afya, ndivyo kulivyo na mapambano katika uchumi, ndivyo kulivyo na mapambano katika uzao na malezi ya watoto, ndivyo kulivyo na mapambano katika ndoa na familia, ndivyo kulivyo na mapambano katika ulimwengu wa academic achievement, kiwango gani unataka kufanikiwa kielimu. Ndivyo kulivyo na mapambano katika ulimwengu wa roho, ili upate ustawi na uhuru, ule uhuru wa kweli katika roho inagharimu makabiliano. Na maandiko yanatuambia hapa ya kwamba na huku ndiko kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu, hiyo imani yetu. Watu kadha wa kadha wa siku za maandiko ni kielelezo toshelevu kwamba watu hawa waliishi katika makabiliano na mapambano ya namna moja au nyingine. Mtu wa kwanza ni Ayubu. Katika sura ya kwanza tu ya kitabu cha Ayubu mstari wa 14 hadi 22, Ayubu alipoteza yote aliyowahi kuyataabikia: ng'ombe wake, ngamia wake, kondoo wake, punda wake, watumwa wake, kila alichokuwa nacho kwa siku moja kikatoweshwa, nacho hakikuweza kuwa traced kwamba kinaweza kurejeshwa kwa namna gani. Kwa siku moja watoto wake wote walikufa. Kwa siku moja ndoa yake ikawa taabu, mwiba na mtego kwake mwenyewe. Ayubu alitulia, akachagua kumtumaini Mungu. Alichagua kumtumaini Mungu. Alichagua kumtumaini Mungu. Unapofika sura ya 42 ndipo unapoona Mungu aliyetumainiwa na Ayubu. Kwa hakika ni Mungu wa kutumainiwa, maana alirejesha afya yake, alirejesha vyote alivyopoteza maradufu, maradufu, twice as much, ni fungu maradufu alirejeshewa. Na nena na mtu ambaye unasikia moyoni kama umepoteza miezi, umepoteza miaka, umepoteza thamani, umepoteza heshima. Iko katika uwezo wa Mungu pekee kukurejeshea yote ambayo unadhani kwamba umepoteza. Iko katika uwezo wake kukurejeshea. Wa pili ni Daudi. Daudi katika sura ile ya 30 ya kitabu cha Samuel wa kwanza, tunasoma namna ambavyo Daudi alikuwa pamoja na timu ya wale mashujaa wake mahala panapoitwa Ziklag. Daudi katika mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, basi Daudi na watu wake walipofikia mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake walikuwa wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao wakalia, hata walipokuwa hawana nguvu ya kulia tena. Wakalia hata walipokosa nguvu ya kulia tena. Hawa ni wanaume, hawa ni mashujaa wa vita, hawa ni watu walio na shuhuda za kujua ya kwamba wameshinda vita, Nao wameweka mikuki na ngao mikononi mwao, lakini yale yaliyowakuta walilia mpaka wakakosa nguvu za kuendelea kulia, manake wamelegea. Alipofika kiwango hicho Daudi, Biblia inatuambia akajipa nguvu, akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Na nena na mtu ambaye haya si majira ya kubaki ukiwa umejiinamia. Ndiyo, ya machozi yamekutana nawe katika mwaka huu, lakini futa machozi, jitie nguvu katika Bwana Mungu wako. Daudi akaitwaa naivera akamuuliza Bwana, niwafuatie? Bwana akamwambia, naam, wafuatie, bila shaka utawapata, nawe utawarejesha wote. Daudi akachukua watu wale waliokuwa na nguvu, walikuwa 600, lakini 400 ndio walioendelea mbele. Naam, pamoja na machozi waliokuwa nayo walipiga mbio, naye Daudi alipewa uwezo na neema, akawarejesha wote. Alirejesha mateka wote, akarejesha ng'ombe wote, akarejesha watoto wote, akarejesha kila kilichokuwa kimechukuliwa mateka. Jitie nguvu katika Bwana Mungu wako, jitie nguvu katika Bwana Mungu wako. Yeye kamwe hana kigeugeu, yeye kamwe hawezi kubadilika, yeye kamwe hawezi kubadili neno lililotoka kinywani mwake. Tatu, unamtambua mtu anaitwa Yabesi katika siku za maandiko, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Huyu ni kielelezo cha mtu aliyepambana akashinda kila namna ya vizuizi na vipingamizi vilivyompinga na kumwekea mkwamo katika ulimwengu wa roho. Na hapa namaanisha overcoming spiritual resistances. Kuna namna ambayo huwezi kuona mtu aliyempinga Yabesi, lakini Biblia inatuambia Yabesi alikuwa ni mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake wote, lakini moyo wake ulikuwa na uchungu kwa kuwa mamaye alimuita Yabesi. Neno Yabesi linamaanisha uchungu au huzuni. Kwa kuwa alimzaa kwa huzuni, akamuita jina lake Huzuni. Fikiri, mtu huyu hakuwa na mtu anayekabiliana naye, lakini alikuwa na hali inayomkabili. Hana mtu anayembeza, hana mtu anayemzuilia document zake, hana mtu ambaye anaharibu uchumi wake, lakini ndani yake ana vita inayoendelea. Na moja ya siku Yabesi akaomba kwa Bwana Mungu wa Israeli. Yabesi akanena, lau Mungu huyu angelinibarikia kweli kweli, lao mkono wake ungekuwa juu yangu, naye angeliniondolea uchungu wangu, wala usiwe kwa ajili yangu, na kuniongezea hodhi yangu, angezidisha mipaka yangu, na mkono wake ungekuwa juu yangu. Na Biblia inasema kwamba naye Mungu akamjalia hayo yote aliyoyaomba. Yabesi alichagua kukabiliana na vipingamizi katika ulimwengu wa roho kwa kuipeleka rufani yake kwa Mungu aliye jawabu la yote ya rohoni. Yabesi akajaliwa haja ya moyo wake. Wanne ni mtu huyu, ni mwinjilisti, ni shemasi kati ya mashemasi wa kwanza wa kanisa la kwanza, anaitwa Filipo. Ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 13 tunasoma namna ambavyo Filipo alienda katika mji unaoitwa mji wa Samaria. Na hapa kwa nguvu ya Injili Filipo alikabiliana na mtu aliyekuwa mchawi, jina lake aliitwa Simon. Alikuwa mchawi aliyeuteka mateka mji wote, na watu wote wa mji ule wakidhani kwamba mtu huyu ni uweza wa Mungu utokao juu mbinguni. Akakabiliana nao, Na ngome ya uchawi ilianguka, kila kitu cha giza kikatawanywa. Simon mchawi akasarenda na kila kitu cha uchawi kikachomwa moto. Mji wote wa Samaria ukachukuliwa mateka kwa ajili ya jina la Yesu. Haya ni mapambano kwa ajili ya ufalme ambayo Filipo alipewa kushinda. Na wa mwisho ambaye mifano yake si haba ni Paulo mtume. Paulo mtume yeye ameishi kwa makabiliano ya vyote hapa. Amekabiliana kwa makabiliano ya damu na nyama, na amekabiliana kwa makabiliano yale yaliyo katika ulimwengu wa roho. Hatimaye ndiye anayetupa usemi huu wa thamani kubwa katika Warumi 8 kuanzia mstari wa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua kwa hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yaliyokuwako wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Huyu ni mtu aliyejua anachokinena. Yako mengi yaliyompinga. Wanadamu waliofunga wakiomba, na hakika kwamba hawakuwa wanaomba kwa Mungu wa mbinguni, wakaweka nadhiri, wakanyoa nywele zao wakisema hatutakula chochote mpaka tumuue Paulo. Nyoka joka aliyemgonga kwa mikono ili asiendelee na safari ya agizo la Mungu. Anasema nimekabiliana na hatari ya ndugu wapendwa wa uongo, nimekabiliana na hatari ya upepo wa dhoruba baharini, nimekabiliana na hatari ya wanyama, nimekaa bila ya kula kwa muda wa siku nyingi, mapigo 40 kasoro moja mara 5. Hii inakwambia maisha ya mwanadamu usoni pa nchi ni makabiliano. Nami niko hapa kukueleza unaweza kushinda. Ndivyo anavyotupa siri yake Paulo mtume katika Wafilipi 4 mstari wa 13. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hatua zinazotarajiwa kutoka kwako ili uweze kushinda. Mambo sita na kueleza, na kisha nikueleze vikwazo ambavyo ndivyo vikwazo vinavyofanya watu washindwe kuishi maisha ya ushindi. Jambo la kwanza ni maisha ya mwenye haki. Enenda katika haki. Walk in righteousness. Maisha ya haki ndicho kile tunachokiita ni dirii ya ulinzi, ndiyo ngao inayoulinda moyo wako wakati wowote kunapokuwako na mashambulio ya kipepo katika ulimwengu wa roho. Ile ngao ya joho la haki itakulinda wewe, itakuhifadhi wewe. Kwa sura nyingine, ikiwa mikono yako ina hatia, ikiwa maisha yako yanabeba hatia, yana sababu za halali za kunyooshewa kidole, maana yake ngao ya haki imeharibiwa. Ni rahisi kwako wewe kuchukuliwa mateka na kushindwa kwa jambo lolote linalopiga vita maisha yako.
Ndivyo maandiko yanavyonena Wakorintho wa pili 5:15. Tena alitufanya kwa ajili ya wote, tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hii inakwambia ni maisha ya mtu anayehesabiwa haki, si kwa sababu ya matendo na haki yake mwenyewe, bali anapewa haki ya Kristo, kisha anaishi akiwa mdeni wa Kristo, kwamba yale anayoyachukia utayachukia na yale anayoyapenda hayo wewe utayapenda na kuyatenda. Ndivyo unavyoweza kuandama maisha ya ushindi kwa kuenenda katika haki. Jambo la pili, enenda ukaishi maisha ya upendo. Maisha ya upendo, mwenendo wa maisha ya upendo ndiyo amri ya pekee ambayo Mungu anatupatia. Nawe utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Nawe utampenda jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Hapa tunanena nini? Hatuneni upendo ulio maneno matupu. Tunanena upendo ambao unaweza kuwa approved kwa matendo. Ni jambo tofauti kuwa na maneno yanayoashiria upendo wakati matendo yako yanaonyesha chuki, yanaonyesha uadui, yanaonyesha mtego. Hiyo ni ishara ya kwamba maneno yako yanakupinga mwenyewe, matendo yako yanapingana na maneno yako. Tembea katika upendo ulio wa Mungu sahihi. Tatu, nataka kuishi maisha ya mtu ashindaye ulimwengu. Tembea katika maisha ya utii, enenda katika utii. Unatii nini? Unatii maelekezo ya Mungu. Na nena na mtu ambaye Mungu anakuita katika kupokea maelekezo yake, nawe unapokea maelekezo, lakini inakuwa ni taabu kwako kuyatii na kuyafuata. Kupokea maelekezo ni jambo jingine tofauti, kuyaishi, kuyatenda na kuyaandama ni jambo jingine tofauti. Kumbukumbu la Torati 15, Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 26 na wa 27 ananena, angalieni nimeweka mbele yenu leo hii baraka na laana. Baraka ni hapo mtakaposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo hii, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia ni waagizayo leo, na kuandama miungu mingine msiyoijua. Hii inakwambia nini? Kuna namna ambayo kwa wewe kutokutii na kutenda yale ambayo Mungu anakuelekeza, automatically unavutia yale yaliyo laana na majanga katika maisha yako. Mungu anasema, mimi ndiye niliyeweka mbele yako baraka na laana, nami nakupa maelekezo. Ukitii maelekezo yangu, baraka itakuja juu yako. Na hapa ndipo unapokutana na maisha ya wengi wanaotatanika. Unaweza kuwa na maneno sahihi, lakini kama matendo yako si ya kuenenda katika utii wa sauti yake, maisha yako yanakuchanganya na yanamchanganya kila mmoja. Nne, enenda katika maisha ya mtu aliye tayari kusamehe. Maisha ya mtu aliye tayari kusamehe. Mpendwa msikilizaji, maisha ya mtu ambaye unashikilia makwazo, hasa unapongoja mpaka mtu fulani aje akuombe msamaha ndipo useme umeachilia, wewe unajiweka katika kifungo na gereza mwenyewe. Watu kwa vyovyote vile watatukosea. Watu watatenda yasiyopasa kutendwa juu yetu.
Wewe fanya maamuzi yako mapema kwamba utawasamehe, utawaachilia ikiwa wamekuja kuomba msamaha au la. Mungu ananena nasi kupitia Yesu Kristo na sauti yake katika Mathayo sura ile ya 6. Ananena nini? Ananena sura ya 6 mstari wa 13. Na usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Mstari wa 15, bali msiposamehe watu makosa yao, wala baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Naam, zingatia huo mstari hapo. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Hapa kanuni ya kwanza ya msamaha ni kwamba anayefaidika na huo msamaha ni mtu yule anayesamehe. Ndiyo kanuni ya msamaha inachotenda kazi. Ni vigumu kwa mtu ambaye unataabika na magonjwa na vifungo vyovyote kufunguliwa kama tu umeshikilia moyoni mwako uchungu na hali ya hatia za wengine, hauna mpango wala hutaki kuwaachilia kwa kuwasamehe. Jambo la tano, tembea katika imani. Waebrania 11:6 inatueleza ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani ni kuwa na ujasiri katika yale ambayo Mungu amenena atakutendea, nawe unaamini vivyo hivyo kwamba hakika atatenda na wala halitaanguka udongoni hata moja. Hicho ndicho tunachokiita imani. Katika maandiko kuna mtu anayeitwa Yehoshafati. Yeye alimwamini Mungu na akamtumaini Mungu kwa namna ambayo wala si nyepesi. Amezingirwa na jeshi lenye nguvu, jeshi lenye nguvu lililomzidi yeye kwa kila kitu, maana mataifa matatu alimzingira Yehoshafati ili kupambana naye. Na tazama, katika wakati alipotambua kuwa jeshi linalomkabili hawezi kulishinda, haya ndiyo maombi yake: E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jeshi kubwa hili wanaotujia kinyume chetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu ya kutazama wewe, macho yetu ya kutazama wewe, macho yetu yako kwako, e Bwana, wewe ndiwe msaada wetu. Na siku ile Mungu alinena na Yehoshafati kwa kinywa cha nabii ya kwamba usiogope, wala Yerusalemu usiogope, na Yuda yote usiogope, maana vita si yenu, bali ni ya Bwana, yeye atapigana. Yeye Bwana atapigana. Ndivyo inavyokueleza. Enenda kwa imani, enenda kwa imani, mwamini yeye, mtumaini yeye, uwe na ujasiri juu ya Mungu uliye tayari kuyaruhusu maisha yako kumtegemea, nawe ukaone kushinda, kushinda kule kuushindako ulimwengu. Sita, hakikisha ya kwamba unaenenda katika roho ya umoja. Katika Mwanzo sura ya 11 mstari ule wa 6, kuna namna ambayo Mungu mwenyewe anakiri. Anasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Tofauti iliyokuwepo ni kwamba hawa walikuwa taifa moja, lugha moja na nia moja, wakakusudia yaliyokuwa kinyume cha Mungu. Mungu ndiye aliyewapinga.
Lakini moja ya silaha ambazo shetani amezitenda kwa miaka mingi ni kuwagawanya watu, kuwasambaratisha watu wasiwe na umoja, watu wasiwe na mafungamano ya umoja wa kweli, iwe katika levo ya mataifa. Ndiyo maana leo hii kile kinachoitwa Pan-Africanism ni kitu kama ni hadithi iliyotoweka, haitakuja kuwezekana. Mataifa yanapojaribu kuungana, mataifa mengine yanakabiliana na mataifa mengine. Wakati kabila hili halitakubali kuungana kwa kabila hili, hata ndani ya kabila kuna koo na familia ambazo hazikubaliani. Wakati familia na familia zikiwa zinapambana, hata familia moja mke na mume nao wanapambana, wazazi na watoto wanapambana, watoto na wazazi wanapambana. Wakati huo huo, kila kinachotazamiwa kiwe ni kujidhabihu kwa ajili ya mema ya wengine. Adui hangeruhusu hicho kitokee. Mpendwa msikilizaji, huwa inatokana na maisha ya mtu anayeweka maslahi yake mbele kwanza, akakataa kuweka maslahi ya walio wengi kwa ufalme wa Mungu au kwa faida ya jamii yote. Ndicho kinachoididimiza Afrika, ndicho kinachoporomosha maisha ya familia, ndicho kilichotaabisha maisha ya wazee wetu nyakati za utumwa. Akija mtu akampatia chifu alivyovitaka, ni askari wa machifu wangechukua ndugu zao wakawakamata wakawauza. Ndicho kinachoweza kuendelea katika taifa na mataifa, ikiwa tu mtu hataona kule kuwa pamoja, iwe katika taasisi au katika jamii, hata katika huduma, kwamba kuwepo kwako katika jamii hii ili uwe nguzo, wengine wapate mema. Ukatafuta utapata nini kwanza? Hakuna kitakachosimama. Lakini tazama watu wenye usemi mmoja, wenye nia moja, walioungana pamoja. Mungu mwenyewe hapa anakiri kwamba wala hakuna kitakachowazuilia. Ikiwa mtaungana pamoja, mtakuwa na nia moja na usemi mmoja na mkayatenda ya Mungu. Mungu akasema hakuna cha kuwazuilia. Anza kutazamia maisha ya mtu aliyeshinda na asiyeweza kuzuiliwa. Vikwazo vinavyozuia maisha ya mtu kuishi maisha ya ushindi. Jambo la kwanza ni maisha yale tunayoyaita maisha ya kuipenda dunia. Maisha ya kuipenda dunia hapa ni kile ambacho kwa usemi ulio mwepesi ambao Yohana mtume anatueleza, ananena habari ya mtu anayeipenda dunia, kumpenda Mungu kwake hakupo. Ni Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15, ananena msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilicho cha dunia, kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, vyatokana na dunia. Vyatokana na dunia. Haya ni mambo niliyotoka kuyaongea juma lililopita kuhusiana na mifumo ya Kibabeli. Ni maisha ya mtu ambaye anajitafutia majawabu yake mwenyewe akiwa hana haja ya msaada wa Mungu. Huo ni udunia. Maisha ya mtu aliye tayari kuiuza nafsi yake kwa ajili ya vitu visivyokuwa chakula, visivyokuwa fedha, visivyokuwa na faida. Huo ni udunia. Tamaa ya mwili na tamaa ya macho, hivyo ndivyo udunia, vitu ambavyo vinakutenga na Mungu nawe ukapata furaha yake kwa muda kitambo tu. Huo ndio udunia. Jambo la pili ambalo ni kikwazo ni kuruhusu yale yote ambayo tunaita ni Mwili kutawala maisha ya mtu. Taniruhusu nisome tena andiko kutoka katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8. Ni Warumi sura ya 8 mstari kuanzia wa 8. Hapa maandiko yanatupa mtazamo wa kile tunachokiita mwili, yani suke katika Kiyunani, yenye maana mwili wa utu wa ndani ya mtu. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Mstari ule wa 8 ndivyo wanavyosomeka. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Mtu yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo kutoka katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake aliyekaa ndani yenu. Basi sasa ni hivyo ndugu zangu, tuwe wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili twataka kufa, bali kama tukiishi tukiyafisha matendo ya mwili kwa Roho tutaishi. Mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Hiki ndicho ninachokinena, ni kule kuupa mwili nafasi, kuangukia katika matendo ya mwili, yani yale yanayopingana na utu wako wa ndani, yani ya roho. Tatu, ni nini kilicho kikwazo cha mtu kuishi maisha ya mtu ashindaye? Ni mtu ambaye umekata tamaa katika kuandama maisha ya maombi. Yakobo ananena usemi wenye nguvu katika waraka wake wa Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 16. Anasema Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, alikuwa kama sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Hii ni maombi yale tunayoyaita maombi ya bidii. Unakataa kukatishwa tamaa, unakataa kurudishwa nyuma. Kataa kukata tamaa katika ulimwengu wa maombi yako, nawe ukaishi maisha ya mtu ashindaye. 4, kataa maisha ya mtu anayeishi akimnung'unikia Mungu. Hesabu 14 mstari wa 1 hadi wa 5. Manung'uniko ilikuwa ndiyo dhambi pekee iliyowazuia wana wa Israeli wasiingie Kanaani, wakarejeshwa katika jangwa mpaka wakaangamia wote walio na miaka 20 kwenda juu. Hii inakwambia nini? Wakati wowote unapobeba kinywa chenye manung'uniko, unabeba uchungu unaokatilia mbali hatima yako, unaoangamiza yale ambayo yangekuwa ya fahari na utukufu kwako, unaoondoa fungu lako ambalo Mungu alikusudia akupatie. 5, roho ile ya kumwonea mashaka Mungu. Usimwonee mashaka Mungu, maana kumwonea mashaka Mungu ni kinyume cha imani. Unapomwonea mashaka Mungu, hasa katika nyakati ambazo tunaita ni nyakati zilizojawa na kitisho, zilizojawa na kila namna ya sababu ya halali ya kwamba kuna sababu ya wewe kuwa na hofu, iwe ni yale daktari aliyoyasema, iwe ni yale ambayo mwenzi uliyempa dhamana za maisha yako aliyokutendea. Na nena na mtu ambaye pengine maisha yako yanafanana na hatua ile waliofikia wana wa Israeli katika Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 16, wakajililia wakaita ole wao, nao wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu uliona ya kwamba hakuna makaburi ya kutosha kwa sisi kuzikwa kule Misri, ukatuleta katika jangwa hili ili tuuawe hapa na mizoga ya miili yetu kuzagaa katika jangwa hili, hakuna mazishi ya heshima utakayozikwa nayo? Siku ile Musa alimlilia Mungu na Mungu alimruhusu Musa kutenda yale yatakayoashiria wao watakaomtumaini kwa hakika maisha yao hayawezi kukatiliwa mbali, bila kujali ya kwamba ni nini kilicho kitisho chao. Yale yanayokutisha, usimuonee Mungu mashaka. Anafanya njia mahala pasipo na njia, anafungua mlango mahala pasipo na mlango, anawainua wale walio mavumbini, akawaketisha mahala pa viti vya enzi pamoja na wakuu. Jambo la sita na la mwisho, kataa kujisalimisha kwa adui. Kataa kusarenda katika kila kilicho uadui kwako. Mika sura ya 7 mstari wa 8 anatueleza usemi wenye nguvu, usifurahi e adui yangu, kwa kuwa niangukapo mimi nitasimama tena. Ndivyo maandiko yanavyotuambia, mwenye haki huyu huweza kuanguka akashindwa mara saba, na mara saba akainuka tena, akawa tayari kupambana. Usikubali kwamba mwisho wako uamuriwe na adui. Usikubali. Ndicho alichokifanya Daudi. Aliwatazama waliomtazama Goliati, wakachagua Goliati aamue mwisho wao, naye hakukubali kusarenda kwa adui huyu. Adui huyu umbo lake, nguvu zake na uzoefu wake, vyote pamoja vilikuwa vinasema Daudi huwezi kupambana naye. Naye akaipeleka vita katika ulimwengu wa roho, akasema, unanijia kwa fumo, mkuki na ngao, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye wewe umemtukana. Na siku ile nguvu ishindayo ilitenda kazi juu ya Daudi, na jawabu la ushindi likawa ushuhuda na wimbo wake. Ninapofanya hitimisho, ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nguvu ishindayo haiwezi kutenda kazi juu yako ikiwa tu jina lako halijaandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Nikusihi sasa kwa kila neema ya Mungu, fungua moyo wako sasa, omba nami kwa kusema maombi haya. E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana, roho, nafsi na mwili wangu. Unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo na kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua wokovu leo, nami nitaendelea mbele na kamwe sitarudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, umeokolewa tayari, nawe uwe tayari kupokea majawabu ya mkono wa Mungu saa hii nikiwa naomba kwa ajili ya kila mmoja. Kabla sijaomba na kila mmoja maombi ya hitimisho, saa hii nguvu ishindayo ije juu yako. Zingatia haya. Unaweza kupata mahubiri haya haya na yale mengine yote ambayo tunahudumia kutoka katika Nyua za Mungu Mji wa Bwana kupitia Hebron Media kwa YouTube na ENCCMjiWaBwana Facebook. Unapoenda katika hizo platforms, tafadhali washirikishe wengine, nami nina hakika kabisa ya kwamba ijara yako haitapotea kamwe. Weka uzingativu katika hii kwamba haya ni majira ambayo tunasimama katika malango ya nyakati.
Unapofuatilia na kuambatana nasi, utatambua ya kwamba haya ni majira ambayo fahamu zetu, mioyo yetu na maisha yetu yote, mimi pamoja na familia yote ya mji wa Bwana, tuko madhabahuni pa Mungu ili kuunenea mwaka wa 2021 na kuhakikisha kwamba tunamaliza vema katika majira haya. Kwa maombi, ushauri, maelekezo jinsi ya kufika mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu, tafadhali tupigie au tutumie ujumbe kwa namba hizi, nasi tutakuhudumia. 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Vodacom 0752 881 933. 0752 881 933. Airtel 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Tigo 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako saa hii kama ishara ya makubaliano kwa maombi tuliyo tayari kuomba, na kwa imani pokea yale Bwana anayoyaachilia kwa wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa Mungu uliye mwema na mwaminifu, nami nakushukuru kwa yote uliyotutendea, maombi uliyosikia ukayajibu, uchungu ulioondoa, magonjwa uliyoponya, vifungo ulivyofungua na roho ulizoziokoa. Kwa mara nyingine tena, e Jehova Mungu, nguvu na uweza wa kushinda wakaa kwako. Huwezi kushindwa, hujawahi kushindwa, hautakuja kushindwa kwa lolote wala chochote. Nakusihi e Mungu mwenye enzi, mkono wako ule wa milele usiokuwa na umbali na unyoshwe sasa juu ya msikilizaji wangu huyu, umguse, umguse, umguse kwa chanda chako, e Mungu mwenye enzi, na uweza ule wa kushinda uje juu yake, uweza wa kushinda na uje juu yake kama mwako wa moto ulao, uteketeze magonjwa yasimshinde, uteketeze vifungo visimshinde, uteketeze mishale ya adui visimshinde, uteketeze kila namna ya nguvu ya uovu katika ulimwengu wa roho inayompinga na kumwekea vizuizi, ikimaanisha asiende mahala. Leo hii e Mungu wangu, nakusihi yale uliyoyatenda kwa Ayubu ukageuza umateka wake, geuza e Bwana, geuza umateka wake. Leo hii mpe pumziko. Ndiwe uliyegeuza umateka wa Daudi ukarejesha mateka wake wote, mrejeshe yale yote aliyopoteza. Mungu mwenye enzi, uliyeongeza hodhi ya Yabesi, nawe ukamsikia ukamjalia haja ya moyo wake, mpe msikilizaji huyu kujaliwa kuiona haja ya moyo wake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mikono hii ikapewe kuchukua mateka na nyara katika miji, katika mataifa, sawasawa na uweza ule ule uliotenda kazi juu ya Filipo. Hata yale yote yenye kutaabisha na kugandamiza maisha ya watu yakawaache huru katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wewe uliyempa Paulo mtume kushinda yale yote yaliyokuwa kizuizi na kikwazo, mpe na yeye kushinda, mpe na yeye kushinda, mpe kushinda ulimwengu huu, mpe kuyashinda yaliyo ndani yake, mpe kushinda yoyote yaliyo shambulio la yule mwovu, mpe ushindi, naam, zaidi ya kushinda.
Maana hivi ndivyo alivyofanya uamuzi wake, na uamuzi huu ndio wa yale ambayo Paulo amenena mtume ya kwamba hakutakuwako yoyote ya kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mpe shuhuda zitakazo kutukuza, nayo ikanenwe daima ya kwamba Mungu wa milele amejihusisha na wanadamu wa kitambo kinachopita ili wakaishi naye milele. Wewe uliye Emmanuel, mpe kushinda, mpe kushinda, na ushindi unaomshindia ukawe dhahiri machoni pa wote, ya kwamba haikuwa maarifa yake, haikuwa juhudi yake, bali ni mkono wako uliomshindia. Umempa kuiona nuru yoyote uliyoyaagiza juu yake. Baba, ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.